Star TV habari.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya kuelekea sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya panga vizuri katika kuimarisha ulinzi na usalama wa raia na mali zao, na mambo kadhaa tumeweza kuyazingatia. Ulinzi na usalama katika nyumba za ibada, hasa katika misa za ibada za mkesha, tumehakikisha kwamba maeneo hayo tutafanya doria na ulinzi kwa kushirikiana na kamati za ulinzi na usalama za makanisa hayo ambako shughuli za ibada zitafanyika. Vile vile ulinzi na usalama katika kumbi za starehe. Hapa tunahimiza sana wamiliki wa kumbi za starehe wahakikishe kwamba walinzi binafsi wanakuwepo na wanasaidiana na askari wa jeshi la polisi ambao tumewapanga katika maeneo hayo kuhakikisha kwamba kwanza idadi ya askari ya watu wanaoingia katika ukumbi inazingatiwa, iwe ni ile idadi ambayo inaendana na ukumbi wenyewe au ukubwa wa ukumbi, ili kuepusha madhara ambayo yanaweza kujitokeza. Lakini la pili ni kuhakikisha kwamba katika ukumbi huo wanazingatia muda wa kuingia katika ukumbi na kufanya starehe. Baada ya muda kuisha, inabidi ukumbi huo watu waondolewe, waendelee na mambo mengine. Niseme licha ya changamoto chache ambazo zipo katika mkoa wetu wa Mbeya kwenye maeneo ya barabarani au jiji letu la Mbeya, tumejiwekea utaratibu na mikakati mahususi ambayo inahakikisha kwamba maeneo kama vile Mafiati hadi Ilomba na katika maeneo ya vivuko vya watembea kwa miguu askari watakuwepo kuhakikisha kwamba wanawaongoza wananchi au watu wanaotembea kwa miguu, lakini pia magari ambayo yanapita maeneo hayo kuhakikisha kwamba wanazingatia pia watumiaji wengine wa barabara. Lakini pia elimu itaendelea kutolewa kwa watumiaji wa barabara wa maeneo hayo, hasa hasa kwenye maeneo ambayo ni tete yaliyo katika mlima Iwambi na maeneo ya Inyala hadi Shamwengo. Hapa nisisitize kwamba abiria wanatakiwa kuwa wasikivu pindi ambapo askari wanawasimamisha ili kuweza kuwaelekeza, kwa sababu kipindi hiki ni kipindi cha mvua na pia kuna ukungu. Kwa hiyo tunategemea kwamba madereva watakuwa wasikivu kuwasikiliza askari wetu walioko usalama, walioko barabarani, askari wa usalama barabarani, kuhakikisha kwamba wanafuata sheria na taratibu tulizojiwekea kwenye maeneo hayo ya mteremko mikali na milima ili kuepusha ajali zisizokuwa za lazima, na kuhakikisha kwamba ule utaratibu tuliojiwekea wa gari ndogo au magari madogo yanaporuhusiwa yawe ni magari madogo tu, yasichanganyane na magari makubwa au malori. Hii ni kwa sababu tumejiwekea utaratibu kwamba magari hayo yaende kwa awamu ya kupishana na wala sio kuongozana, kwa ajili ya kuepusha madhara makubwa ambayo yanaweza kujitokeza. Lakini pia ulinzi na usalama katika makazi, tunaendelea kuwakumbusha wakazi wote wa jiji la Mbeya kuzingatia kanuni za ulinzi ambazo tumekwisha zitoa, kuhakikisha kwamba wananchi wanapotoka majumbani kwa ajili ya kwenda sehemu zozote, basi wahakikishe kwamba wanaacha nyumbani kuna kuwepo na mtu, na wasiache milango wazi, na kama ni madirisha basi wahakikishe wanafunga, lakini taa za nje ya nyumba zao ziwashwe kwa ajili ya kuweka mwanga katika maeneo ambayo wanatoka. Hii ni kwa ajili ya kuzingatia ile dhana nzima ya ulinzi jirani. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linatoa tahadhari kwa wakazi wote wa jiji la Mbeya na hasa wazazi watakao kwenda maeneo hayo na watoto wao katika fukwe hizo za ziwa Nyasa na Ngosi, kwa maana maeneo kama vile Matema, Ngonga wilaya ya Kyela na Kisiba wilaya ya Rungwe. Wazazi wanatakiwa kuwa makini sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanawaangalia watoto na kuhakikisha kwamba uangalifu mkubwa unakuwepo ili kuepusha madhara ambayo yanaweza kutokea kwa watoto. Lakini pia wamiliki wa fukwe hizo tumeomba tushirikiane nao kuhakikisha kwamba maeneo hayo yanakuwa salama. Lakini pia tutakuwa na askari wetu ambao watakuwa wanafanya doria maeneo hayo, askari wa wanamaji ambao watakuwa wanazunguka maeneo hayo na askari wengine kuhakikisha ulinzi tu kwa ujumla katika fukwe unaimarishwa. Rai nyingine ambayo naitoa kwa wazazi ni kwamba Kipindi hiki watoto watapenda pia kwenda kwenye starehe, lakini wazazi na walezi wawe waangalifu sana kwa watoto kuhakikisha kwamba maeneo yote ya ibada watoto wanakuwa chini ya uangalizi wa watu wazima, na maeneo yote ya michezo ya watoto wanakuwa na watu wazima. Hii ni kuhakikisha kwamba mtoto kulingana na hali yake asiachwe peke yake, ili asije akapatwa na madhara yoyote yale ikiwemo kugongwa au kupotea. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linatoa wito kwa wananchi wa jiji la Mbeya kushirikiana kwanza na Jeshi la Polisi kutoa taarifa kwa wale wote ambao wataonekana ni wahalifu, lakini na vitendo vyote vya uhalifu ambavyo vinatokea katika maeneo haya ya jiji letu la Mbeya. Aidha, nitumie nafasi hii pia kuwatakia wananchi wote wa mkoa wa Mbeya na jiji zima la Mbeya na Watanzania kwa ujumla heri ya Krismasi na mwaka mpya 2024. Tusherehekee kwa amani na utulivu mkubwa.
Big Star TV, habari.